Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama mara ya kwanza kabisa nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia update na taarifa za michezo kupitia YouTube channel yetu. Na mwanafamilia, hii leo nimekusogezea moja ya mjadala mkubwa na mjadala mzito sana ambao unaendelea hivi sasa, ni kuhusiana na magolikipa wawili ambao ni bora sana barani Afrika hivi sasa. Namzungumzia golikipa wa Young Africans ambaye ni Djigui Diarra ambaye amekuwa vizuri sana kwa kipindi chote, na pia golikipa mwingine ni Ronwen Williams ambaye ni golikipa wa Mamelodi Sundowns, pia ni golikipa wa timu ya taifa ya South Africa. Na pia tu nikukumbushe kwamba golikipa huyu Ronwen Williams amekuwa ni miongoni mwa magolikipa ambayo yashawahi kutokea barani Afrika kuwania tuzo za Ballon d'Or, na ameingia katika kategori ambayo golikipa bora wa dunia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kwa namna gani golikipa huyo amekuwa akiwa yani akilinganishwa na golikipa ambaye ni wa Young Africans, amzungumzia Djigui Diarra, kwa namna ubora wao wote ambao walikuwa nao. Na kitu ambacho kiko wazi, unasema kwamba kwenye football huwa hakuna siasa, kuna zile tunasema kuna data ambazo zinakuwa zinaonyesha ni nani ambaye atakuwa the best than mwingine, ambapo leo hii tumekusogezea ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba Djigui Diarra ni bora than Ronwen Williams au Ronwen Williams ni bora zaidi ya Djigui Diarra kwa kupitia data au takwimu ambazo za hao wote wawili ni kwamba Djigui Diarra amemzidi Ronwen Williams kwa upana zaidi, na hii ni kutokana na data ambazo tumekusanya kwa kufanya research, na data zenyewe ni kwamba kama tunavyofahamu Djigui Diarra ni mchezaji wa Young Africans ambaye mwenye umri wa miaka 29 na Ronwen Williams ni mchezaji au golikipa wa Mamelodi Sundowns mwenye umri wa miaka 32. Kwanza kabisa Djigui Diarra ni mdogo kwa Ronwen Williams, yani Ronwen Williams ni mkubwa kwa Djigui Diarra, na ni kwamba tukija kuwalinganisha kati ya Djigui Diarra pamoja na Ronwen Williams ni kwamba Djigui Diarra katika mashindano ya ligi kuu, yani mashindano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League, Djigui Diarra ana clean sheet 14 katika michezo 30, yani ana clean sheet 14 na michezo 30, lakini Ronwen Williams ana clean sheet 12 na michezo 22. Ni kwamba ni kwa namna gani kuna tofauti kwamba Djigui Diarra amekuwa bora zaidi ya Ronwen Williams, kwamba Djigui Diarra ana clean sheet nyingi zaidi ya